Ni dakika chache sana mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Ngao ya Jamii ambapo katika fainali Azam walikuwa wakimenyana na klabu ya Yanga na ambapo Young Africans wameibuka na huo ushindi. Lakini habari ya ushindi ni kubwa, lakini naomba nikurudishe nyuma kidogo katika historia ya michuano hii ambapo ilianzia michuano hii ya awamu hii ya 2024 ilianzia katika visiwa vya marashi ya karafuu pale Zanzibar, ambapo Azam na Coastal Union wakiingia katika pambano hilo ambapo Azam walishinda kwa bao 5-2. Na jioni yake tukarudi Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, ambapo Simba kulikuwa na dabi ya Kariakoo kati ya Simba versus Yanga, ambapo Yanga waliibuka washindi kwa bao 1-0. Dabi hii ya Kariakoo iliisha na matokeo haya, na hiyo ikawa ni declaration kwamba wanaokwenda kuingia katika final ni klabu ya Young Africans pamoja na Azam. Mechi ya Azam na Yanga siku zote ni kama saizi imeanza kuchukua ile hadhi ya dabi ya Kariakoo, kwani mechi ya Young Africans pamoja na Azam imekuwa ikipata wasikilizaji wengi zaidi, watu wengi wakitarajia utofauti mkubwa sana katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni mechi kubwa, it's the final, na kwa kweli kwa jinsi nilivyotazama mechi ile, klabu hizi mbili zimeonyesha kweli hadhi ya fainali, hadhi ya fainali. Fainali hii imekuja kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa katika siku ya leo kuanzia majira ya saa 1 mpaka kufikia saa 3 hapo. Lakini before that ilianza mechi ya mshindi wa tatu ambapo Simba pamoja na Coastal Union walikuwa wakichuana na Simba kuibuka mshindi kwa bao 1-0, na hivyo kuruhusu mechi ya fainali, mechi ya mabingwa wanaokwenda kuichukua Ngao ya Jamii. Tunaizungumzia kidogo mechi ya Ngao ya Jamii ambapo ilianza vizuri sana, kwani leo ilikuwa ni mechi kati ya watu ambao timu ambazo zimekuwa zikipokonyana wachezaji hivi karibuni. Hapo nyuma tuliona Faisal akitoka Young Africans kwenda Azam. Tumeona akina Bangala wakitoka Young Africans kwenda Azam. Lakini pia hivi karibuni tumeweza kushuhudia Prince Mpumelelo Dube, mwamba huyu kutoka Zimbabwe, akitoka Azam na kwenda Young Africans. Kwa hiyo iliyokutanisha hao mabingwa wa kupokonyana wachezaji, naweza kuwaita hivyo. Mechi ilianza vizuri sana. Faisal Salum aliyehama kutokea Young Africans akafungua goli zuri sana ambapo alimtambuka goalkeeper Djigui Diarra, akaweza kufunga bao la kwanza. Kumbuka Faisal alitoka Young Africans kuhamia Azam. Goli la kusawazisha nadhani nalifunga nani? Walioshuhudia mechi watakuwa mashahidi na mimi. Akaja kurudisha goli la kwanza Prince Mpumelelo Dube, yule yule ambaye naye alihama kutoka Azam kwenda Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri sana iliyokuwa na upinzani mkubwa. Ilikuwa na upinzani mkubwa. Na baada ya hapo ni mechi baada ya hapo mechi iliendelea vizuri sana ambapo tuliweza kushuhudia goli zilizoingia mfululizo. Goli zilizoingia mfululizo ambapo beki wa Azam alijifunga kutokana na mkwaju wa nguvu uliopigwa na beki la boli Shadrack Boka, akashindwa kuokoa vizuri na mwisho wa siku akawa amejifunga. Goli la tatu Aziz Ki akasimika uwanjani, na vile vile ikiwa ni kujichanganya kwa mabeki wa Azam na goalkeeper wao. Goli la nne Gen Z mwenyewe kijana mdogo Clement Mzize ameweza kuifungia goli zuri la tobo. Ameweza kuifungia Young Africans, hivyo wakaibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa ushindi mnono wa goli 4 dhidi ya 1. Goli 4 dhidi ya 1. Hii inaashiria nini kuelekea katika ufunguzi na uanzaji wa zile mechi za ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League? Mechi hizi zilikuwa ni mechi za ushindani mkubwa sana, na hii ni taa, hii ni honi ambayo inazikumbusha zile klabu nyingine ambazo zipo katika ligi Kujipambanua vizuri na kujipanga vizuri. Klabu kama Young Africans imekuwa ikionekana kwamba ni klabu ambayo imeshindikana kufungika. Kwa hiyo na wanakuja kwa kasi sana. Klabu hizi ambazo zinakwenda kucheza naye ni wakati wa wao kutambua nafasi yao na kumpatia Young Africans heshima alionayo, then naamini wanaweza wakapata matokeo ambayo yatakuwa suitable kwao. Matokeo suitable sio ushindi tu, hata draw. Ukifanikiwa kupata draw dhidi ya klabu kama Yanga, klabu kubwa, lakini si Yanga peke yake, klabu kama Azam na wenyewe wamefanya usajili wa kufuru kabisa, wakitoa wachezaji kutoka bara lingine kabisa, huko bara la South America, hasa hasa nchi ile ya Colombia. Wameenda katika nchi ya Colombia. So timu ambazo kwenda kukutana nao hawa, utamzungumzia Simba, utamzungumzia Coastal Union, lazima wajipange vizuri, lazima wajipange vizuri wakiwa makini. Timu nyingi hizi kubwa zimefanya usajili mpya. Tunamzungumzia Simba ambaye amesajili karibu kikosi kizima cha kwanza kinaanza wachezaji wapya. Hivyo klabu hizi ni muhimu wao wanaokwenda kuchezana na timu hizi kubwa nne za juu kuwa makini sana, kuwa makini sana. Mashindano haya yameonyesha taa nzuri ya jinsi ligi yetu itakavyokuwa, ligi ya ushindani, ligi ya ushindani mkubwa. Ligi ya ushindani mkubwa. Kwa kumalizia, nipende tu kusema kwamba ligi hii inaanza na nasi Michael Epic TV tutakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho, sako kobako, tukiwa pamoja na wewe tukiendelea kufuatilia, kudadavua na kuchambua mechi hizi mbalimbali ambazo umekuwa ukikutana nazo katika ligi yetu. Mimi ni Michael Mgani na nyuma ya kamera yuko Kelvin Matias. Basi usisahau kusubscribe, tuonane katika video inayofuata.